Tumeingia mwezi mwingine, mwezi wa 12, na of course mwaka unakwenda kuisha. Mambo yamekuwa ni mengi sana, mwaka umeenda faster kwelikweli, na biashara zimekuwa ni nyingi sana hapa mjini. Miongoni mwa warembo ambao wamekuwa busy kwenye biashara ni Niffer. Unafahamu mara ya kwanza nilimwalika SNS Studio pale tukapiga story. So mara ya pili nimesema ni vizuri kabisa nije ofisini kwake hapa, dukani kwake. Kama unavyoona hapa, hapa ndio Niffer Outfit Store.
Yeah.
Yeah, anafanyia shughuli zote hapa na unaona nguo za kupendeza kabisa. So nimekuja kupiga naye story. Of course kuna mengi ya kuzungumza na Niffer, ni muda mrefu unajua eh?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Sure.
Disemba imeingia hiyo. Mwaka unakwenda kuisha. Unautazamaje 2021? Unatamani usiishe?
Actually, huu mwaka ulivyoanza huwezi kuamini. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Na ile siku imekuwa na impact, yani imekuwa inanifanya niwe nauona mwaka mbaya mpaka ilivyofika kama mwezi wa 10 hivi. Ndo nikaanza kuona wow.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo miezi 10 ilikuwa ni miezi ya tabu sana eh?
Yeah, nilikuwa sipo sawa, but yeah.
Mbona unakuona unafurahi, unafanya kazi na kina Nandy wapi, unauza nguo. Shida ilikuwa nini?
Because my life is personal and my business life is public. So kuhusu mambo ya biashara, people have to see what they have to see. Na mimi personally I have to face what I have to face. So yeah.
Okay. Au ulikuwa ni ugonjwa wa taifa, mapenzi? Eh?
No, lakini anaweza kaingia kidogo. Yeah.
Yeah, okay. Ilihusika kidogo kukufanyia mambo si sawa eh?
Yeah.
By the way, hongera sana Niffer kwa kazi nzuri, unapambana sana bidada.
Thank you.
Naona duka limejaa mzigo wa kutosha kweli kweli yani, eh? Hatari.
Niambie, nataka kuhama.
Yeah, of course.
Yeah, I have to shift.
Yeah.
Yeah.
Mzigo ni mwingi lakini sehemu ni ndogo eh?
Yeah, mzigo umekuwa mwingi, tunaona kama hapa tunashinda hadi kuziweka nguo kwenye hangers na vitu kama hivyo. Yeah.
Tuna nguo mpaka chini huku, yani nguo zimekuwa ni nyingi kiasi cha kwamba yani space imekuwa ni ndogo, so inabidi tuongeze eneo, au sio?
Ziko nyingi, yani hatuwezi huku kote huku tumefika. Yeah, space imekuwa ndogo sasa hivi. Yeah. Yeah.
So far kazi unaionaje? Mapokeo nini, wateja, biashara ikoje?
Actually, one thing I have to tell people ni kwamba ukiwa unafanya kazi kwa bidii na ukiwa unalenga kupata pesa, utapata pesa.
Okay.
Yani I'm working, yani nafanya kazi kushinda kitu chochote ninachokifanya maishani kwangu sasa hivi. Ukiachana na kumpenda mamangu, kinachofuata ni kufanya kazi.
Okay.
I work. Ndio maana sasa hivi umekuja leo ni Jumatano, njoo Jumamosi. 90% ya nguo ambazo ziko hapa hutozikuta, utakuta nguo nyingine watu wanachukua. Yeah.
Mikoani tunatuma sana eh?
A lot. I have parcels here. I want me to show you. I have a lot of parcels here.
Tuonyeshe.
Zote hizi zinaenda mkoani.
Bwana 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 bwana.
See?
Yeah.
Zote. Ziko nyingi sana huku chini. Na mtu mwingine anaweza kusema we are faking it or something.
Uh-oh. Yeah.
Lakini sikujua kama utaniuliza hilo swali. Hizi ni baadhi ya outfits ambazo tunatuma mikoani.
Yeah. Okay.
So tunatuma mikoani, tunatuma Kenya, Uganda, Dubai, London, kote. Yeah.
Na kuona mbali sana Niffer. Huu unakwenda Arusha, Shinyanga.
Thank you. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona mizigo ambayo inasafirishwa kutoka Dar na kuelekea kwa wateja mikoani. So utaona kabisa bidada hapa watu wamemwamini kwa sababu mpaka mtu anachukua mzigo wako hajafika Dar, unajua.
Na akiwa hajai kufika. Yeah, it's high, yeah. Yeah.
Kwa hiyo una kazi nzuri, safi.
Thank you.
Naomba niweke hapa chini. Haya. Umesema unafanya kazi kwa bidii lakini pia unampenda sana mama. Niliona Bukoba ulienda pale kampa zawadi ya TV kubwa.
Yeah. Yeah.
Shilingi ngapi ile?
Hiyo ni 55.
Mkadi shilingi ngapi ile?
Yes, milioni 1 kama na laki 6 na kitu hivi. Yeah.
Mama lazima ajisikie proud na wewe.
Of course, I want to make her proud. Actually, mama wangu waga nataka anione kama mimi ndo cheti chake cha form 4, anione kama cheti chake cha form 6, anione kama cheti chake cha chuo kikuu. So, I'm not going to let any chance imfanyie mama wangu awe ajisikie vibaya because of me. I'm doing my best ajisikie na amani na furaha. Yeah.
Kuna watu pengine wanatamani kuona mtu anaamini pana nikifanya labda nikiuza nguo nitafanikiwa, nitaishi vizuri, unajua eh. So Niffer labda anauza nguo, anataka kuona pengine Niffer right now anaishi wapi, muone hivyo, yani mafanikio kwenye kazi na vitu kama hivyo. Pale Ushama unapokaa eh?
Ya pale nishama. And actually kuhusu kuwaonesha wapi naishi na nini, siwezi kufanya hivyo kwa sababu napanga. Siku nitakayojenga nyumba yangu nikawa kabisa na hati ya nyumba that this is my house, I'm going to show. Ila kuonesha sehemu ambayo naishi ikiwa napanga, that's nonsense.
Unaishi kwenye apartment eh?
Yeah, excuse me.
Lakini unaishi pazuri.
Yeah, I'm living at a nice place, nafurahia, nakuwa comfortable, hata nikasiishi ghetto.
Yeah.
Naishi nyumbani, yani, yeah, na nakaa peke yangu.
Au sio? Mara ya mwisho tulizungumza, watu walikujua Niffer ukifanya kazi na Nandy, maona ukimvalisha sana, lakini pia katikati nimeona pia hapa right now ikoje ule ukaribu wako na Nandy kufanya kazi na vitu kama hivyo?
Yeah. Yeah. That's my baby. I love her so much. And I can show you last text ya leo saa 11 asubuhi she told me nakupenda mdogo wangu.
Okay.
Yeah, I love her so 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 much na hakuna siku itatokea nimvunjie heshima au nimsaliti kwa lolote lile. Maisha yana vitu vingi sana. Kuna watu wanaweza kuwa wanaona tuko close kama vile wakawa hawapendi. Wanaweza hata wakatumia pesa kununua urafiki ili mradi tu awe close na wao na wala sio sisi. So she's my sister. I love her so much and she'll always be my favorite.
Okay.
Yeah.
Umefanya kazi kama kawaida.
As usual.
Okay.
Yeah.
Baada ya ile interview yangu na nataka nielewe pa katikati ni wasanii gani pengine ulifanya nao kazi. Niliona kuna wakati wasanii wengi wanaposti nguo zako, pengine kwa mtu ambaye labda akufahamu, labda ni kina nani ambayo mlipiga nao kazi?
Tuseme robo tatu ya wasanii wote. Kwa sababu nikisema niwataje kwenye moments kama hizi mara nyingi mtu anakuwa anasahau majina. Lakini tuseme robo tatu ya wasanii wote na bado wanaendelea kununua. I respect them, nafurahia support yao kwangu. Unajua kuna muda ulifika mpaka nikawa naona people wananifanya niwe juu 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 and you be like, no, I want to stay to the ground, yani, but they are taking you higher and you be like, hivi kweli, yani unakuwa unatamani uishi yale maisha yako halisi, but the more people wanakuwa, yani everybody wanna get in your business and you be like, jamani, hivyo yani.
Okay. Okay. Ukimcheki umri wake ni binti mdogo lakini anafanya makubwa sana. Una inspire vijana wengi.
Thank you.
Ni star gani pengine kwa mwaka huu alikuja akafanya maajabu dukani kwako, alichukua mzigo heavy, yani leka mzigo wa kutosha?
I can tell ni wengi, lakini huwezi kuamini kuna wateja ambao sio mastar, but they do shit, bruh. Yani when they get here you be like, damn, yani mtu akiondoka unasema kesho lazima nikanunue mzigo niweke dukani. Yani kuna watu wakifika 25 t-shirts is normal, na ni mwanamke, unakuta ni mtu ni mwanamke ananunua, anaweza kumpigia hata mtoto wake, hey, you want, why, which unataka t-shirt ya rangi gani na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sawa, masuperstar wananunua, but I can say wateja wangu wengi wengi sana nawapenda na wathamini. I love you guys so much, you're the best.
Yeah.
Ni hawa watu ambao hawako hata kwenye media, yani they don't even have time, yani sijui jamani, watu wa kawaida there. Yeah.
Napenda sana jinsi ambavyo unapigia promo nguo zako, ile inafanya watu wanakuja sana. Hongera sana kwa hilo, endeleza hapo hapo.
Thank you.
Au sio?
Yeah.
Niffer ni miongoni mwa watu ambao ukipitia mtandaoni picha zake zimekuwa zikitumiwa sana na peji nyingine kuuza nguo, lakini pia kuna peji nyingi sana za Niffer Niffer. Hii kuna wakati kipindi kile ulisema inakukosti sana. Ikoje sasa hivi?
Actually, tatizo bado liko pale pale, kwa sababu unakuta mtu mwingine anatumia picha zangu anatangaza anauza dawa za kuongeza makalio. Unakuta watu wengine wana page za kupost watu wanaojiuza, unakuta mtu anachukua ya picture anaweka kule. You be like, damn, I'm not selling myself, lakini utafanya nini? Imeshatokea. Mimi waga naangalia kitu kimoja. They are using my pictures, fine. Sijapata lawama, labda kama sijapata lawama mtu ameni sawa. Nauza. Mimi dukani nauza. Do I get the impact, good impact? Napata. Mzigo unaongezeka, unakuja na unaisha. That's what I care about. Hivi vitu vingine ni background noise.
Okay.
Vipo.
Watu wanatumia picha zako kusema nauza labda dawa za kuongeza maumbile, wengine wanasema waivu, biashara ambazo sio nzuri. Ishakuathiri kwa wateja wako kuamini pengine unafanya vitu ambao pengine hawakujui vizuri?
Kwa mtu ambaye amenifuatilia Niffer mimi, ananifahamu. I'm very sure kuna story akisikia kuhusu mimi, he'll be like, they're just jealous. Yaani akisikia kuhusu mimi then yaani mtu atasema, I know my girl, she's not like that. Kwa hiyo hata sidhani, I don't think so. Kwa sababu mara nyingi wakiona unakuta mteja wangu ananitumia. Sasa unajua jinsi mtu anavyokutumia ndio wewe unakuwa unaelewa kwamba huyu mtu kaamini hiki kitu au hajaamini. Sasa mara nyingi wanakuwa wananitumia kwamba usijibu.
Usiongee naye kitu huyu mtu kapost hivi, but don't answer. Kwa hata wateja wako unakuwa unaona wanataka uwe kwenye position fulani hivi, yani yeah.
Ishakuumiza kuona da, mbona kama vile inaniharibia picha yangu kwa jamii?
Yeah, sometimes it hurts kwa sababu hata kama ni fake page huwezi jua ni mtu gani wa muhimu sana anaweza akakutana na ile fake page kwa mara ya kwanza afu ni sura yako. Kwa direct atakuchukulia kwa image ya tofauti mpaka aje kujua kufuatilia sana ndio aone kwamba oh, kumbe haiko hivi, iko hivi.
Okay.
Yeah.
Unapata zile pengine DM mabinti wadogo ambao wanatamani pia kufanya biashara, wanakwambia Niffer, nishauri nifanyaje nini, unapata hizo sana?
Actually, this question is very nice. I get a lot of DMs, sio tu kwa wasichana, wala sio tu kwa wavulana, wala sio kwa wadada wadogo, bali hata kwa watu wakubwa. One thing I want to tell my people, ambaye unanitizama mimi kama mfano, kama role model wako, niamini mimi ninachokwambia, amini kile ninachokuonesha mimi. Hakuna njia yoyote ya mkato ambayo mimi napita isipokuwa nafanya kazi. Kuna wakati I stay 2 days without sleeping, I'm taking pictures, natoka studio hii naenda studio hii. Kuna wakati na sweat sana, na kwa siwezi hata kula, siwezi kuongea, I don't want to talk to anybody. I keep my passion, I keep my belief, I keep my faith in what I do. So kama unaamini kwangu mimi, just work. Mimi sijafika hapa nilipo Esco kwa kupewa hata milioni na mwanaume kwamba baby chukua hii hela kafanye kazi. Sina hiyo experience.
Ambao wanaamini hivyo, Niffer pengine anapewa hela.
Amepewa. Yes, wallahi billahi swear nilala na babangu mzazi. Sijui unanielewa? Sijawahi. Yani I'm working. I'm telling you, na Mwenyezi Mungu aga anakuangalia wewe kule unakokutaka anakupeleka. God is taking me places. Esco umenifanyia interview sasa hivi tumemaliza mwaka. I can tell you a lot of happened in one year. Ambapo hata mimi sikuwa naamini kama unajua kuna times waga nakuwa nimelala nyumbani afu naamka naanza kuzunguka nyumba nzima. I be like nimenunua mwenyewe hiki kiti, nimenunua mwenyewe TV, nimenunua mwenyewe hili jiko. Da kudadeki afu sasa sinywi pombe. Kwa hiyo nikishaona hivyo nasema natoa kucha nini, napata udhu na sali. Umeona? Sisi Waislamu tuna sunat shukr, tuna sunat haja. Unaweza ukasali pale ukamshukuru Mwenyezi Mungu na ukamwomba vitu unavyovitaka. Hivi vitu vinawezekana. Ubaya ni kwamba sisi tunaonekanaga kwamba she's beautiful. Yaani ukishakuwa msichana mzuri, una shape, haiwezekani ufanye kazi. Yaani watu wengi wanaamini hivyo, lakini tunafanya kazi. Sijui unaelewa? Esco, kwa jinsi mimi nilivyo, I know I'm very beautiful, I'm smart. Kuna wanaume wengi ambao wanatamani wawe kwenye maisha yangu. Kama ningekuwa nafanya wao wanavyodhani, ili duka ni choo dogo sana. Dogo sana, ningekuwa mbali, ningeshinda Dubai, ningeshinda wapi.
Yeah, sure.
But naenda taratibu kwa mwendo wangu kwa sababu I want to feel the pain. Nataka nikitumia pesa yangu ili niseme this is my money.
Yeah.
Na ndio maana hata waga nikitoa kitu kununua, I want people wajue kwamba jamani nimenunua simu. Sometimes you have to do that. Vipi kuhusu blessing ambazo sijawaambia? By the way, they are going to see 2022 sio mbali. Wataona, nitawaambia okay, I did this within 3 months. Sasa sijui watasemaje. Sasa wataniambia nauza unga. That's it.
Yeah, nafikiri hilo ni neno na inabidi tuweze kukubali na kuheshimu zile hustle za mtu. Watu wanapambana sana. Mimi namuona, mimi namfuatilia sana Niffer. Naona hustle zake na ukuaji wake tunauona. Kikubwa ambacho pengine nikupongeze kwanza ni kuweza kumvalisha Alikiba, kufanya kazi na Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye Alikiba sio mrahisi kumtagi mtu.
At all.
Yani sio mrahisi.
Sio tu kumtagi, kufanya naye kazi.
Yes, kwa hiyo Alikiba amekuja kwa Niffer, amenunua nguo kwenye birthday yake pale, ameposti picha, lakini pia akamtagi mtu ambaye amemvalisha ni Niffer. Nataka nijue kwanza ilikuwaje rahisi pengine Alikiba kufanya kazi na wewe, kuja kununua nguo kwako? Tuanzie hapo kwanza.
Haikuwa rahisi. Yani haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu sana. I can tell you nimeenda na yani hii process imechukua miezi 6 mpaka kuja kumvalisha. One thing about Ali, he's an alien. Mtu wa dunia nyingine. Yani vile mnavyoviona Instagram, that's Instagram. Kuna Ali, Ali wa kawaida. Ali ambaye kwanza ukienda nyumbani kwake you have to be umevaa smart. Sio unaenda pale maziwa yako yametuna huku, sijui umevaa kipensi kiko wapi. No. Lazima uende ukiwa umejistiri vizuri, hata kama ni suruali ya jeans lakini iko smart. Tena nyumbani kwake utapokelewa vizuri, you have to wait. Kama kuna vitu anafanya labda unajua kwake gorofa. Kwa hiyo unaweza kuwa unasubiri chini uko juu, labda ana mkutano na meeting au hafanyi chochote, anaweza kuwa anasali. Sasa ukienda saa 10 au saa 7 akiwa anasali, unamsubiri asali.
Akimaliza kusali ana ratiba ya kusoma Qur'an, au anaenda watoto wa madrasa watakuwa pale wanasoma Qur'an. Akimaliza ana kama saa moja hivi la kutulia kwanza, akiwa labda amemaliza yeye kufanya vitu vyake, ndo aje sasa akusikilize. Mimi huwezi amini, huo muda nilikuwa sioni kama ni kitu. I was patient. Nilikuwa nasema I will wait, tasubiri.
Okay.
So unaweza ukapeleka zile nguo, akakwambia sipendelei sana rangi nyeusi, alafu nguo nyingi ulizopeleka ni nyeusi. So you have to go back. Ile process ina maana inajirudia mara ya pili, unaelewa? One thing about him ni mtu ambaye anathamini nguvu na anathamini kile kitu unachojaribu kuonesha. Ukimuonesha kwamba kweli nina uhitaji wa kufanya kazi na wewe na unaheshimu kile kitu, atakuheshimu mara mbili. Sijui unanielewa. Ni mtu ambaye hataki shobo.
Yeah, iko.
Naelewa eh? Nadhani ushawahi kufanya naye kazi. Hataki shobo. Stay quiet. Answer when you're asked. Bas. That's what I was doing. Nadhani labda kwa sababu kupitia hivyo ndo aliweza kuona kwamba okay, this girl she's very smart, ndo maana ikawa hivyo ilivyokuwa.
Okay. So ilikuwa ni malengo pengine kufanya kazi na Ali, wewe mwenyewe ulikuwa unatamani siku moja, ndio maana ulikuwa unakwenda unampelekea nguo nini vitu kama hivyo.
Of course he's a legend.
Okay.
Nimekuwa namsikiliza naimba turudi home wewe. Sasa mtu kwanza mama yangu mwenyewe sikamwambia mama nimepeleka nguo kwa Ali. Alikiba. Alikiba huyu. Anaingia Instagram ananitumia picha moja moja. Huyu, huyu, huyu. Namwambia ya huyo mama. Kweli nikamwambia yeye kweli. So yani it's a happy moment kwangu mimi mpaka kesho, na ningependa kuambia watu ambao wana alivyo ni tag, niliposti video, I was very happy. Sikuplan kwamba nirekodiwe, but my sister nirekodi. Mimi mwenyewe nikiwa nimetulia kama hivi nikiangalia nasema du, sema nilipagawa, unajua. So kuna watu wanakuja pale wanakuambia je, ungemvalisha Diamond, je ungemvalisha. Excuse me, kila mtu ana nafasi yake. Hata Diamond amemkuta Ali, he is a legend. Amekuja Diamond anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri. Ikitokea nimepata nafasi ya kumvalisha, it's another moment. Usiichanganye na hii. Ali ana nafasi yake, Diamond ana nafasi yake, Harmonize ana nafasi yake. Unaelewa? Furaha niliyoipata kwa Ali, you never know, my plan ni kumvalisha Wizkid. Do you want to know? Nataka nikuonyeshe nitakavyokuwa kabla sijamvalisha. I can't show you.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi wawe wana chill kidogo. They don't have to pretend wanajua kuongea sana. No.
Okay. Nataka nijue kitu kimoja sasa. Kuna mwingine labda mfanya biashara mwingine akiamua kwenda kufanya kazi na msanii anapeleka nguo tu kumvalisha for free. Tuweke sawa, kwako ilikuwaje?
Natamani nichukue simu yangu nikuonyeshe message ya muamala. Uzuri yeye amesave kabisa jina lake, akikutumia hela ni Ali Kiba.
Yaani kalipa.
Ehe, na simu yangu iko pale, naweza nikakuonyesha muamala. Ali Kiba.
Okay.
Sijui unaelewa? Na pale ananilipa pesa ya nguo na pia ananilipa pesa ya kumstyle. Sijui unaelewa? One thing ambayo alinifanyia tena bure ni kwamba alinilipia na hela ya kupeleka nguo kila napoenda na kurudi. Sijui unaelewa? Kwa hiyo I had an extra package.
Okay.
Yani I'm very good. Na bado tulivyomaliza ile session, akawa ananiambia do you need the clothes? Urudi nazo or nikamwambia no, umezilipia, you have to stay with them. Akaniambia sawa, haina shida.
Okay.
Yeah.
So ilichukua miezi kama 6 umesema ili Alikiba aweze kukubali nguo zako.
Yeah.
Siku ambayo pengine siku ambayo Alikiba alikubali, nataka nijue ilikuwaje hiyo moment na ulimshawishi vipi akasema kweli Niffer, nachukua huu mzigo.
Actually, nilikuwa nikimwambia, yani nilikuwa nampigia ba boss, kuna kitu hiki na hiki na hiki, akaniambia don't call me boss, call me brother. Nikamwambia bro, kuna hivi na hivi, ananiambia okay, kesho. Kesho ukimtafuta simu haipokelewi. Yaani hizo kawaida, kupiga za uso normal sana. Unatuma message inaweza kasomwa isijibiwe.
Yeah.
It's normal, yani inabidi utulie kwamba unavimba, no. So that day nakumbuka akaniambia hey, letee nguo, let's do, nifanye fitting. Nikamwambia sawa. Nguo zake kwanza nilikuwa nazipeleka kwa special package. Yaani nilinunua kabisa sanduku. Le sanduku, nakwambia ukweli, nikanunua sanduku kubwa, nikaziweka nguo nyingi sana. Kazichukua nikapeleka. Nilipopeleka kanambia sawa, ziache. Hakujaribu ile siku. Amekaa kama 2 weeks. Ndo akaja kunipigia simu kwamba njoo tujaribu. Hivi unaelewa eh? Njoo tujaribu. Kwa hiyo nilivyoenda, na hawezi kubadilisha nguo mbele yako yani. Unampa nguo, unampa jinsi ulivyopangilia, anaenda room, ana change, akimaliza anakuja. One thing ambayo nilikuwa na furahi, yani alikuwa kila akija Yani anakuja, hapo vipi? You know?
Kama namuona.
Yeah, hapo vipi? I look good, yeah? Yani nilikuwa nasema, wow! Yani unatamani ushout, lakini you have to maintain, yani be like mpendeza, lakini yani huku moyoni wewe, unajua zile, yeah. So akajaribu nguo zote zikaa sawa.
Okay.
So akaniambia okay, tarehe 26 we are going for a photo shoot, so get ready, tutaenda pamoja. Yani nilikuwa natamani kila mtu aone, ajue, lakini hakuna wakati ambao nilijitahidi mwenyewe kuwa mvumilivu kama ule wakati. Kwanza kwa hali uruhusi kuingia na masimsimu sijui una be humble. Yani fanya kitu kupeleka hivyo. Na mimi hata nilipokuwa napata wakati wa kuweza kumrekodi au nini, nilikuwa sifanyi hivyo.
Okay.
Japo sikukatazwa, but nilikuwa sifanyi hivyo. Hata siku ya shoot wakati ana change nilikuwa mwenyewe na mstyle, labda nafunga viatu nafanya nini. Sikumwomba hata mtu anichukue video wala ni recording kwa hivyo, sikutaka.
Okay.
Nadhani Ali aliweza kuliona hilo kwamba she's serious.
Yeah.
She's not here for clout. That's why alini surprise kwa kunitag. Mimi hata siku, unajua kuna ile unaweza kumwambia basi bro utanitag nini?
Nitaji.
Mimi nilimaliza tu, tulipomaliza photoshoot, akachukua vitu, I went back home, wakaondoka. Ndio siku ya birthday imefika. Nilitumiwa ile screen, nilikuta missed call like 106. Unajua kuna watu ambao hata kama iwaje wao wanakupenda tu yani.
Yeah.
So nilikuta missed call nyingi. Kiba amekutag, Kiba amekutag, Kiba. I was like, jamani, kwani nini yani? Umeona? So nilivyoona vile nilifurahi, yani I was very happy. So kuna watu wakiona wanaona kama sasa anafurahi nini? Unajua? Wao wanaona tag. Me, I don't see a tag there. I see appreciation.
Kazi imeeleweka.
Unaelewa? Hey, I see respect. I see love. I see mtu ambaye nimemrepresent, yani ni brand yangu imekuwa presented vizuri. Sijui unaelewa? I see connection through that.
Kiba ni mkubwa.
It's big. Kupitia vile kuna watu wengi ambao wanamwamini yeye. Wakiona ameweza kufanya kazi na mimi na ameweza kuni appreciate, wanaamini this girl is smart, so we can work with her. Kama ni kupitia nguo, I can get more people to style for videos. I can get kuwa ambassador wa vitu tofauti tofauti. So that's why hata watu waongee vipi, that's very minor to me. The major thing happened and I hope it keeps happening.
Okay. Okay.
That's all.
So ulikuwa unakaa unawaza hapa inabidi avae hivi afu chini apige hivi, si ndio?
Nilikuwa nachora. Nina diary yangu iko hapo. Nilikuwa nachora. Yani I write brown and white hivi na hivi na hivi. Naweka shades kwa rangi za kucholea zile, naweka shades, shades. Naangalia hivi na hivi na hivi, afu picha yake iko pembeni. So kwa hiyo inaweza kufanywa kwa mtu yoyote, sio tu wale. Sisi tunawastyle hata wateja wetu wanaokuja dukani. Ukija dukani unataka nguo, tunakuangalia, tunakwambia kwa sababu ni black na hivi na hivi. Mtu anaweza kaja na picha zake kwenye simu tukamwambia hizi zipo ndio unazozitaka, lakini wewe hazitakupendeza. Kwa hiyo wewe tutakupa hivi na hivi na hivi, akivaa. He, jamani kweli. Yaani sisi wateja wetu wakichukua nguo dukani wanakuwa proud. Hivi unaelewa? Yaani mtu ni kama hajaja kununua nguo, yani nimenunua nguo kwa Niffer, unaelewa? So that's everything to me.
Watu kwa wanashangaa, da, huyu Niffer kampa nini Ali? Kwa sababu Ali paka akutag ni kipengele sana. Amevalishwa sana na watu wengi, unajua zile. Na wewe of course tumeona ukianza biashara yako imekuwa polepole, lakini leo Alikiba amekutagi, watu wanashangaa Niffer kampa nini Alikiba?
Nimempa heshima, that's all.
Yeah.
Nimempa heshima, nimempa bidii, nimempa usikivu, that's all he wants. Na sio yeye tu, mtu yoyote unayefanya naye kazi, you have to show them you respect them, unaheshimu privacy yao. Lazima uheshimu privacy ya mtu. Mtu akikwambia don't do something, don't. Na one thing they have to know, ukifanya kitu kwa rushwa ya ngono hakitokaa kiendelee. Yaani ukishaanza kujihusisha kimapenzi na watu ambao unatakiwa kufanya nao kazi na inabidi wakuvushe sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakitokaa kiendelee. Mapenzi yana wivu. Sasa ukishafanya hivyo na mtu, kuna stage utabidi uende kufanya kitu fulani, atahisi kama nayo kule utabidi utumike, atakubania, hutoweza kufanya.
Okay.
Yaani mimi nishasema kwamba I'll do my best. Ikitokea sijui, Mungu ndo anayejua, lakini sitamani kudate na mtu yoyote ambaye ni famous. Sio wish yangu kabisa.
Okay.
Yeah.
Umegusia issue hiyo. Kwani baada ya kufanya kazi na Alikiba kukutagi, zimetokea hizo pengine Niffer na hivyo?
A lot. A lot.
Watu wanasemaje?
Yani the same amount ya positive energy ni same amount na negative energy. People are going to be there. Kama nilivyokuambia, I'm beautiful, I'm smart, nina shape, I have business. Ukifanya kitu na mtu lazima mtu atasema yani pale apite hivi hivi, haiwezekani wewe. Hivi unaelewa eh? Yani kuna watu wamekaa kabisa ni mwamba hawezi vitu vyake vile sijui nini. No, not at all. Yani I wish wangekuwa wanajua ni jinsi gani Ali anampenda mke wake.
Yaani hiki kitu nitakiongea nadhani mpaka nakufa. Anampenda mke wake sana. Yaani hata kama mkiwa mnafanya kazi, ikifika time ya yeye mke wake amempigia simu, camera down, mtatulia chini, ataongea na mke wake mpaka watakaporidhika wao, atarudi kwenye set. Na ikitokea ameongea na mke wake labda kidogo amekwazana kidogo, hamtoendelea until tomorrow. Sijui unaelewa? So yani iko hivyo. Ni mtu ambaye ana respect mahusiano yake alionayo na nini na nini. Na nadhani yeye sio mtoto. Mpaka amenitag vile, na uhakika anajua mke wake anaona. You think anaweza kufanya kitu ambacho anajua kitamvurugia ndoa? Hawezi. Lakini watu wenye akili finyu, anaweza kanunua bando kwa pesa yake kwa ajili ya kuzungumza maisha ya mtu, anaweza akafanya hivyo.
Ilikuumiza baada ya kusikia kwamba Niffer hapa hajaachwa huyu, yani haijakuwa hivi hivi, kuna kitu ilikuwa nakuumiza hiyo?
Inategemea na nani ameongea. Angekuwa ameongea mamangu mzazi, ningelia sana, ningemuomba aniombe, yani aniombe hata radhi. Kwa bahati mbaya mamangu hawezi kusema hivyo. Kuna watu ambao wakikwambia kwamba kitu fulani umefanya, lazima ukae chini ujifikirie mara mbili mara tatu. Kwa nini huyu mtu amehisi kitu kama hiki? Lakini kila nikiangalia mtu ambaye anasema mimi labda kuna kitu labda linafanya hivi na hivi, yani kwenye 100 thinking capacity ni 5%. So you be like, why do I have to bother about these people? Kwa sababu when you're talking, I have money. Wewe ukiniongelea mimi, what do you get? Wewe ndo umenunua bando. Wewe ndo una tweet, it's your Instagram. Ikitokea watu wameripoti imefutwa, it's your problem. It's not my problem. My main concern ni kwamba I'm getting money, nakula, sikuombi hela ya kula, navaa vizuri, sikuombi. I'm looking great, my hair is done, my nails are done, mamangu anakula, dogo zangu wanaenda shule, I live at a nice home. That's all. Ingekuwa mtu akiongea Instagram wana ban my account. Akiongea Mungu ananifungia riziki. Akiongea then I would have been I don't care. Yeah.
So baada ya kufanya kazi na Alikiba, nataka nielewe impact kwa siku mbili hizi.
I think I got 1,000 followers within 3 hours. You know what I'm saying? You know what I'm saying? So you can imagine masaa matatu nilipata followers 1,000.
Ni wengi sana.
Yani nilikuwa na 300K, ikaenda 301, 302, 303. I was like, okay. So hawa watu 3,000, I'm very sure kati ya hawa I have 500 customers within 2 months. Unanielewa? I get money. What about you ambayo you are busy mocking me? What are you getting? That's all. Yeah.
Tumefanya kazi na Alikiba. Malengo vipi? Tunaendelea kufanya kazi au itaishia hapa hapa? Plani zikoje? Utakomaa pengine kuendelea kumvalisha pendezi na vitu kama hivyo?
That's my biggest wish. Kwa jinsi nilivyoona, nilivyofanya kazi, amependa, amefurahia. Kwa Allah anazidi kumuomba niendelee kufanya naye kazi. Sio yeye tu, wasanii wote. Wote, wote, wote ambao nitakuwa na uwezo wa kufanya nao kazi, nifanye nao kazi. Lengo langu mimi sio tu kuvalisha watu wa Tanzania, ni nje. Lakini kama nimeweza kuwavalisha wasanii ambao ni A artist from Tanzania and Africa, wakaweza kutupresent vizuri. Kama wakiweza kupresent vizuri kwenye mavazi, I'm very sure hata wasanii wa nje wakiona like okay, ameaminiwa na mtu fulani fulani fulani, I can work with her. That's my biggest wish. Sio yeye tu, watu wengi natamani kufanya nao kazi.
Niffer usimchukulie poa kwa sababu Nandy hapa amevaa sana nguo zake na mpaka right now anavaa na anamkubali sana. Ali vile vile amependa kazi zake, amevaa na akamtagi juu kukubali kile ambacho anakifanya. Lakini pia ukiacha hapo, kuna wakati Harmonize alikuposti bibie. Akasema Niffer akusifia unapambana, na akasema kama ungeamua kutumia pengine maumbile yako jinsi ulivyo, unajua zile, yani amekubali kwamba ni mzuri lakini hautumii uzuri wako kutumia njia za panya kupata fedha kama wengine wanafanya, kudanga na vitu kama hizo. Nataka nijue kwanza ukaribu wako na Harmonize ukoje, lakini pia baada ya kukuposti na vitu kama hizo.
Ukaribu wangu na Harmonize kiukweli sio mkubwa kwamba naweza nikampigia. Yeye pia alitaka nguo nikampelekea more than 5 times. I can say amenunua nguo, amenunua nguo, amenunua nguo, lakini nadhani mpaka alipokuja kuona kwamba mimi sio mtu wa kutumia mwili wangu and all, alishanialika kwenye different parties, sikuwahi kwenda hata moja. Akiniuliza kwa nini, namwambia I'm not comfortable, sio vitu vyangu. Tumeshapiga different stories ambazo ameona kuna vitu, unajua kuna mtu ukikaa naye unamgrade kulingana na story anazokupa. Kwa hiyo hata mimi story ninazopiga naye sio story ambazo yani I don't know. Unajua kuna mtu ukimwangalia kimuonekano unaweza kusema dang, akiongea dakika hiyo Unamtoa moyoni. Yaani unaona kabisa siwezi kuwa karibu na mtu. So hata yeye kwa nyakati zote alizoongea na mimi, nadhani kuna kitu aliona. That's why unajua mtu ana comment kitu kulingana na yeye alivyoona kitu. So ndio maana alicomment vile. Lakini still zilizuka maneno mengi sana.
Tena.
Yeah, maneno mengi sana. So sometimes waga nakaa chini, I be like, hivi Niffer huyu mmoja anadate na Harmonize, anadate na Romy Jons, anadate na Director Kenny, anadate na ALIKIBA, anadate na nani? And do I handle all of those people? What special? Yani nina kitu gani special cha kuwa na kifua? Unajua mapenzi haya, kuwa na kifua cha kuwabeba watu wote hao, alafu wote wako kwenye industry moja. That's nonsense. Huwezi ukawa mtu unajielewa ukafanya uchafu wa design hiyo. But people keep forcing you, hey, yani atakuwa the problem, I'm beautiful, I'm smart. Yani hilo tu ndo tatizo. Alafu mimi ni mwanamke. Angekuwa mwanaume angeonekana da mwamba anapambana sana huyu mwamba. Lakini kwa sababu mwanamke una makalio mzuri, yani hawaamini, hawaamini kabisa. Na wanajua hata baada ya interview pia kuna ambao watachukua vipande watasema hivi. I'm ready for it, but I don't care. Yeah.
Kwa hiyo hadi Ken ulisema unatoka naye.
Actually nilishangaa sana. Ndio maana jana kuna vitu niliandika Insta story na vikapostiwa sehemu nyingi. Nilipost picha yangu mimi. Kuna ile picha nikawa nimeandika "I love you" as a caption. Director Ken tunataniana sana yani. Akacomment pale who? Alivyo comment nikamwambia "You darling." Akanambia aku sijui si nikapigwa mia, nikamwambia "I'm yours bana", nikaweka na emoji za kucheka. Unajua kuna vitu kivisoma unaona kabisa kwamba huu ni utani. I don't know why people waliamua kuiweka big deal. Nadhani sababu kubwa ni kwa sababu both mimi na Kenny wote tuko private. Maisha yetu yako private. Kwa kila mtu anatamani kujua nini kinaendelea, nini kinaendelea. Kwa hiyo ni kama wanakuforce wajue kinachoendelea kwenye maisha yako kwa lazima, kwa kukuzushia kitu. Kwa sababu wanajua kikuzushia utasema hivi. Mimi na Kenny ni friends, we talk normal kabisa. Yaani nilivyoona vile vitu sikutegemea kwanza, nikasema hivi hiki kitu kweli ndo kimekuwa reposted kiasi hiki? For real, for real? Nikasema ngoja nikafute ile comment. Nilipofika nikakuta Kenny amefuta maskini tayari. So I was like amekuwa disappointed, ila sikumcheki mpaka leo. Niliamua tu let me nipoteze kwa sababu angekuwa amemind angenicheck. Nilishangaa sana. Lakini jana the king did something. Alipost kile kitu, watu wengine wakawa wana repost wanasifia ule muonekano na nini. Why don't you tag a person ambaye amefanya ule muonekano uonekane? Mmemuona ni wa tofauti, sawa. Tag. Sisi, mimi sio mshamba kulilia tag. Nimeshavalisha watu wengi sana. They don't tag me. It's normal. Lakini kama mliweza kunibali kwenye comment kwamba ninatembea na Kenny, sijui nimefanya nini, mnamharibia yeye furaha kwenye mahusiano yake, na labda na mimi ningekuwa na mahusiano wangekuwa wananiharibia mimi furaha kwenye mahusiano yangu. Kwa nini kuna kitu ambacho ni important wasiweke zile tag? Why? That was my point. Sijui unaelewa. Mimi kunitag King Kiba, that was enough. Hata angenitag sijui Panasonic wapi huko sijui. I don't care. Hivi unaelewa? As long as yule nilomfanyia kitu amenionyesha kwamba amefurahi. Lakini my point was kama ameweza kunizushia vitu vyote hivi, kwa nini hata kwenye jambo zuri basi nishikeni mkono? Acha watu wajue kwamba King amebadilika kwa sababu amevalishwa na mtu fulani huyu huyu. Fine. Kwa hiyo watu huko kwenye social network kwa ajili ya negativity, negativity, negativity. That's all.
Kuna muda pengine unakuwa unachukia mitandao kwa vitu kama hivyo.
Mwanzo nilikuwa naumia. Nilikuwa mpaka nalia. Nilikuwa naumia, naumia, naumia. Ikabidi mamangu nimwambie, nikamwambia mama, mbona mimi kuna vitu nakuwa nimeambiwa nimefanya sijafanya, nashangaa nazushia story, nimesikia hivi na hivi na hivi. Mama akaniambia, mwanangu, kuiwakilisha kazi ya Mungu sio kazi ndogo. Akaniambia, unadhani kuna wauza nguo wangapi ambao hata wametangulia kushinda wewe, wana maduka makubwa kushinda wewe? Kwa nini Mwenyezi Mungu akupe nafasi wewe ya kuwa kwenye spotlight na sio wao? Sijui unanielewa. Akaniambia, unadhani ni wangapi wanafanya kazi ambayo wewe unayoifanya walitamani wao waifanye lakini hawajaweza kuifanya? It's because God has chosen you. Na siku zote wale waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu kuonesha kitu lazima wakutane na mawe mengi. Lakini aliniambia, first of all they will ignore you. Second, watakucheka. Third, watakufight kwa sababu wataona tumemuignore, tumemcheka, tumefight, bado anaendelea. After that wewe ndio unaenda kushinda. So I was like, okay, this makes sense. And niko kwenye ushindi wangu mimi, I keep winning every day. Sababu nakwambia hivi, kuna vitu vingi ambavyo mimi nikiwaonesha hawa watu sijui wataniambia nafanya nini, but I choose to keep quiet. Wao wanaweza kuwa wanahisi wanajua vingi kuhusu mimi, but they don't know nothing. Yeah.
Kwa maneno hayo ni kwamba Niffer una maadui wengi sana.
Sina maadui wengi sana.
Kwa sababu I'm very sure hata wao wanaoongea still wanakopi baadhi ya vitu kwangu ili waweze kufanya vitu vizuri kwa maisha yao. They know what I'm doing. Wanajua kabisa napambana. Wanajua hilo vizuri sana. Kwa sababu ningekuwa, unajua ulikuwa unafanya kitu ambacho hakikulipi afu ukaendelea kukifanya kila siku. Lakini kama wananiona mara nimecheza, mara nimeweka nguo, kama nina mimba, kama nina nini, mimi ni mzuri sana. Kuna mwanaume akiona vile hawezi kuja kunifuata mimi ili niwe mwanamke wake. Sijui unaelewa. But I risk it all because what I want ni business. I want to be a billionaire through my things. I want to create a legacy. Sitaki nizae mtoto wangu nianze kumwambia yani mwanangu ogopa watu. Excuse me. Na nadhani labda ndio maana watu wengi wanaongea kwa sababu hawajazoea. Unajua wanawake tumezoeleka ni watu ambao hapana usiseme hivyo, lakini mimi nikija nikikwambia no I don't want this, I don't. Nikikwambia yes we are doing it, we are doing it. Ndio maana hata mimi I remember Ali aliwahi kuniuliza akaniambia, unahisi wewe unaweza kunivalisha mimi? Unaelewa? Nikamwambia naweza nikakuvalisha kushinda unavyoweza kudhani na ukapata impact kushinda uliowahi kupata. Nilimwambia hivyo very strong, na nakumbuka ile siku ndio kesho yake alinicheki akaniambia come home, njoo tujaribu nguo. Unaelewa? Na wakati ananiuliza hilo swali nguo nimeshapeleka. Kwa hiyo yani haters sio haters wale. Haters bado. Hater ni mmoja tu ambaye niliona du kama mtu aliweza kuonesha chuki ya hivi hadharani. Kweli uchawi upo.
Nani huyo?
I don't want to mention that girl, lakini nili sio maarufu, lakini anauza nguo kama mimi.
Ni mtu maarufu.
Yeah.
Alifanya kidogo
I was surprised. Unajua kuna mtu anaweza akakuattack mpaka ukawa unasema du. Yaani mimi tu kumwambia mtu nakuchukia mbele za watu siwezi. Lakini kama mtu anaweza akawa yani siku nzima kaimaliza na kuandika wewe, anakuandika wewe, anakuandika wewe. That's dangerous, you know.
nikuogopesha sana ya?
Niliogopa, nilimwambia mama nifanyie dua. Niliogopa sana, honestly, niliogopa. Mimi sijazoea. Mimi maybe kwa sababu nikwambie kitu, saa nyingine vitu waga vina happen kutokana na malezi ya watu. Mimi nimezoea nyumbani kwetu. Sisi nyumbani kwetu ilikuwa ukiamka asubuhi, mama anakuwa bado amelala. Tulikuwa kama wanne. Unafua, labda huyu anafua, huyu anaosha vyombo. Atakaye amefanya kazi nyingi sana ndo anapewa sifa na mama. Unaelewa? Na kuna vitu una favor, yani unapewa favor. Kwa hiyo tulikuwa ni ukiamka mtu unalazimisha utaosha vyombo haraka haraka, utaenda kufua, huyu atakuwa anahangaika kupiga buibui. Ili mradi mama akiamka tunakwambia mama mimi nimeosha vyombo, nimefua, nimefanya hivi na hivi na hivi, umeona? Kwa mama atakusifia, labda atakwambia safi sana mwanangu na hivi na hivi na hivi. Kwa kupitia vile mimi nimekuwa nikiamini katika kufanya kazi. Yaani naamini kwenye kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Kwa hiyo sasa ndio maana hata jana nilishangaa kwa nini watu wanaongelea vitu vibaya, mbona vitu vizuri hawasifii? Kwa sababu hata mimi nyumbani mama alikuwa ananikanya. Nikifanya kitu kibaya ananikanya, nikifanya kitu kizuri ananisifia. Mbona hawasifii? Okay, sio kila mtu anaweza kuwa kama mamangu, lakini basi wapunguze midomo, umeona? And one thing niliwahi kwenye position ambayo nipo kama mimi napitia kitu kingine, like mtu anaweza akaona yule kwanza ana wivu. Unajua kuna maneno waga yanatokea tu. Yule kwanza ana wivu, anaonea wenzake wivu wasifike pale walipo. Listen to me my friend. Nigeria kuna Wizkid, kuna Davido, sijui unaelewa, kuna Burna Boy. Wale wote ni wanyama wakali, sijui unaelewa. Ukizungumzia wanyama wakali, wale ndio wamebeba mziki wa Nigeria. Everyone is shining at their own risk. Kila mtu anapata riziki yake kutokana na Mwenyezi Mungu alivyompa.
Keki ni kubwa.
Of course, hata hapa Tanzania tuko ambao wengi tunakuja. Mimi kuna msichana mmoja tu ambaye mimi namkubali anaitwa Lavish. Yule mimi ni mwanangu. Yule msichana mimi ndo nakumbuka first videos nimeanza kufanya naye mimi. Mpaka sasa hivi she's doing great. Nafurahi kuona kwamba okay, huyu nilianza naye sasa amenionyesha kwamba asante kwa kunionyesha njia, mimi sasa nazidi kukaza zaidi. Sijui unaelewa. Lazima tuwe wengi. Atakuwepo Niffer, atakuwepo Vunja Bei, atakuwepo fulani, atakuwepo fulani. Kila mtu anajua ukija kwangu utapata test ya tofauti, ukienda kwa Lavish utapata test fulani yani cha kibosibosi, ukienda kwa Vunja Bei utapata test. Kila mtu ana test yake. Huwezi ukamwonea mtu wivu. Kumuonea mtu wivu zaidi kuna kufungia wewe baraka. Lakini watu hawalijui hilo, wanalazimisha wajue moyoni kwako kuna nini. It's not like that.
Vitu kama hivyo naona kabisa ni ishara ya kwamba Niffer unakuwa na kazi yako inaonekana.
Yeah. Yeah.
Kama kazi yako sio nzuri huwezi pata hizo changamoto.
Not at all. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri zikija hizo huwezi pokee, alafu inabidi ufurahi kwa sababu kama unafanya kazi alafu hakuna mapingamizi, hakuna maadui, kazi yako sio nzuri.
Yeah. Of course, na mimi waga kipimo changu naangalia hivi vitu wanavyovisema asilimia ngapi vina ukweli. Kama ukweli ni uko juu zaidi kushinda uongo, lazima nikae chini niangalie namna ya kujirekebisha. Ila kama uongo ni mwingi kuliko ukweli, mimi nakaza kwenye kazi. Ndio maana uwezo wa kukuta duka langu mzigo umepungua. Mimi nina mzigo mwingi sana hapa dukani, unajua. Usione tu ni kwamba hili duka liko dogo, na mzigo mwingi sana. Na nikisema nianze kumuelezea mtu plan zangu, anaweza akasema Ndio maana kuna muda Nikiwa naona watu wanakuwa wanaongeongea sana mtandaoni, nakumbuka hadithi moja hivi kwamba kuna kipindi enzi za Yesu huko kuna taarifa iliwahi kutoka kwamba katika watoto wadogo waliozaliwa mmoja atakuja kuwa mfalme. Kwa yule mfalme aliyokuwa madarakani akashtushwa sana na ile habari, akaagiza kwamba wale watoto wadogo wote wauawe. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hata mimi kwenye biashara kuna mtu akiniangalia anaona kabisa Niffer amekosa tu mtaji yule demu. Sijui unaelewa. Yaani yule amekosa tu mtaji, yule akipata mtaji yule sio mwenzetu. Ukianzia marketing skills zake, ukiangalia jinsi anavyofanya biashara zake, jinsi anavyojiheshimu, akili yake, yani mtu anajua. Kwa ili animalize mimi nikiwa bado huku chini, anaamua kuniwekea vitu ambavyo anahisi yani nikivipata mimi vitanipiga na kitu kizito, nitashindwa kuendelea. Lakini kwa bahati mbaya anaongea na mtu ambaye anatembea na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nasali sana, alafu ogopa mtu anayemlilia Mungu. Utakuja kupata kitu utashangaa. So I'm well aware of what is going on and I'm very ready to fight it. Yeah.
Ukipata mtaji wewe itakuwa ni balaa.
Yeah.
Mtaji ambao unauhitaji ule mkubwa ule.
Of course. Yani ni mimi nasema public ili hata siku nikipata wajue nimepata. Yani mimi nakosa hata mtaji. Nikipata mtaji ninao tamani kuwa nao. My dear, Off-White watasubiri, Louis Vuitton watasubiri, Gucci watasubiri. Yani I'm just something big ambayo sasa hivi mnaweza mkaongea sana, lakini iko siku mtakuwa mnasimama kidete nipewe haki zangu huko nje ya nchi, huko mbali.
Inabidi tuombe picha ikifika wakati huo.
Yeah, yani inabidi muombe picha mapema.
Alafu usitubanie.
Muombe picha mapema sana.
Umeona Niffer hadi ulipie yani.
Of course, yani unajua ni wewe wangekuwa wanajua, singekuwa hata wanahangaika kunisingizia vitu ambavyo sifai.
Yeah.
Unaelewa? Hapa penyewe sijui nina miezi mingapi hata sijakutana na mtu kimwili. They don't know, lakini yani mara mtu atasema mara nilimuona Dodoma, sijai kufika Dodoma mimi hata mara moja. Lakini kuna mtu leo kanitumia kwamba nimeonekana Dodoma sijui mara tatu, sijui hoteli gani, mara sijui natembea na mbunge sijui wa wapi. Yani you be like, jamaa I'm so young, mimi na miaka 22 tu. Sawa, kuna wenzangu walianza na miaka 16, lakini mimi sijakuwa kuna mazingira ya hivyo, umeona? Ila hawaamini, yani hawaamini.
Yaani kwa tafsirio ni kwamba watu wanakuona Niffer haujatulia. Unadanga, unahangaika sana. Tafsiri za watu wengi, si ndio?
Yani hawaoni kwamba sijatulia. Ila vitu navyovifanya hawaamini kama naweza nikavifanya peke yangu. Sijui unaelewa?
Na masponsor.
Ehe. Alafu sasa ubaya. Unaweza kukuta wanaonisema mimi wamenizidi vingi. The problem is insecurity. Insecurity is the worst disease.
Watu wanakuogopa.
Yani is the worst, worst disease. Ukishakuwa huna ile sense ya kujiamini ndani yako, that's a big problem. Mimi najiamini. Na kufanikiwa sio kujilinganisha na mtu. Angalia jana nilikuwa wapi na sasa hivi ninakoenda ni kitu sawa, ni kile kile. Kuna kitu nimeongeza, kuna kitu nimepunguza. Ukijilinganisha kwa kujifananisha na fulani, hujui fulani anakutana na kitu gani kwenye vitu vyake, au hujui jana alikutana na nani akamshika mkono mrefu, wewe ulishikwa mkono mfupi.
Yeah.
Sijui unaelewa. So people wanashindwa ku differentiate hapo. That's where the problem comes. Yaani hawaamini kama naweza nikafanya hivi vitu vyote. But I'm doing them all myself. And oh my God, yeah. I'm doing myself. Tajijua.
Afu inabidi pia uigize wewe. Unajua unaweza kuigiza kabisa, una kipaji.
Natamani kweli.
Sio unatamani, una kipaji.
Natamani kweli kuigiza Jua Kali.
Yaani inabidi uwepo kule, inabidi Lamata Lea afanye kitu kwako.
Yeah, napenda sana Jua Kali, my favorite series na Danga.
Aje Mr. Smile hapa kuja kufanya shopping.
Of course. Yeah.
Itakuwa poa sana.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, tukubali ambacho anakifanya mrembo wetu Niffer anapambana kwa nguvu zake.
Yeah.
Niffer yupo single huyu.
Yeah, I'm single.
Yupo single. Kwa hiyo mnavyomuona huko,
Na sihitaji, yani I'm very single na sihitaji mwanaume for now.
upo kwa muda gani single?
Oh, muda mrefu. Yani I can tell you toka tarehe 1 mwezi wa kwanza. Nilikuwa sana na relationship, lakini ni mahusiano ambayo nilikuwa natafuta namna ya kutoka kwenye yale mahusiano.
Ushachoka.
Yani nilikuwa yani I feel like kwa sababu sasa hivi nahitaji mahusiano kwa sababu ili yanipe peace, yanipe happiness, niwe na mtu wa kunimotivate hata kama sitaki kutoka ndani, kupitia yeye niweze kuinuka kitandani nije kazini. That's the type of vibe I want. Yani mimi ni mtu ambaye if your vibes are not right, if nikijisikia kwamba in my heart you're not treating me proper, I don't even know. Kuna vitu vyangu vya ndani ambavyo navitizama, do vibe yake iko vipi na mimi, ananimotivate vipi, ananifanya nijisikiaje. Unajua kuna mtu unaweza kuona kwenye mahusiano kufanya unajiona mdogo, unashindwa kumove. Kwa watu wananiheshimisha vipi? That's what I look for. So for now siko na shida ya mwanaume, sihitaji mwanaume na yani I don't need at all.
Nafikiri washaelewa na ni muda mrefu yupo single.
Yeah.
Kwa hiyo kama ulikuwa na malengo, kuna wengine watakawaje tu Niffer ana hela yule. Waje kuna nilio.
Kwa bahati mbaya mje.
Waje kuzichukua.
Watu wa hivyo alafu mimi nawajua. Yaani ukija kwangu kwa sababu umeona, yani watu wengi sasa hivi wakija hapa kwangu kuni approach, I know wanakuja kwa sababu Niffer nikiwa na ile bebe nyamwezi kudadadeki, si unaelewa? Ile bebe nyamwezi sana, mtoto amekaa form nini, afu atakuwa ombi ombi hela nini. Najua watu wa hivyo. Sawa, yani najua, yani ukija najua utaka mambo vipi, yani mimi hapana, lakini no.
Utaki hawa.
Yaani afu mimi haijalishi wewe sijui ni mweusi, sijui ni mweupe, mfupi, sijui umekwaje. As long as nikikushika, yani I feel peace. That's all I want, bro. Sitaki mama sijui milioni 700, sijui shilingi ngapi, I don't care.
Peace.
Hivyo. Yani do you give me peace? Unajua kuna mtu hata akikupigia simu akikucheki, yani be like oh. Yani hata kama ulikuwa unalia unasema baby, baby, akikwambia my wife, my darling. Yani una calm down, unamsikiliza even if you don't have money, you know baby, we are going to fix this. Unakuwa tayari kwamba yeah. Hapa katikati nilikutana na mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo. Tumedumu kidogo, lakini life, yani kuna mpaka nimejikuta naongelea, yani maisha yana vitu ambavyo unaweza ukakaa chini mpaka ukajiuliza, hivi ilikuwaje? Unajua, yani tozi, it was like I don't even, yeah, no, yani it was like, yani alikuwa mtu fulani ambaye anasali, msikivu, anakuelewa hata usipoongea, unaelewa eh?
Pende matozi.
Lakini alinikuta wakati ambao mimi nina maumivu moyoni kwangu. Kwa hiyo nimekaa naye, lakini nikawa nashindwa kuwa vile na anavyotamani mimi niwe. Tukaondoka, lakini tukawa tume part ways. Lakini ni mtu ambaye kila nikimfikiria I be like binadamu. Yeah.
Okay.
Hivyo.
Nafikiri watu wameelewa na mimi nafurahi sana kuja kupiga story na wewe hapa Niffer. Napenda kuona movement zako, nafikiri kuna makubwa yanakuja na una malengo makubwa sana kwenye biashara. Mimi nakuombea uje kuwa miongoni mwa mabilionea wanawake kutokea Tanzania vijana.
Inshallah, inshallah, amin, inshallah ya Rabbi. Itakuwa na siku ambayo Mwenyezi Mungu akijalia tukawa tuna change our location. I'm going to invite you there.
Utakuja.
Yeah, mje na watu wako, tutawapa taarifa unaotaka tiketi ya watu 10 uje nao. We do things, we move taratibu.
Na nafikiri itakuwa ni bonge moja la party siku hiyo.
Yeah. Actually sidhani kama itakuwa ni party kwa sababu watu wengi wa mapati party sidhani kama wananifikisha hapa nilipo, au kama ningekuwa mtu wa hivyo sidhani kama Mungu angekuwa ananifungulia njia anavyofungulia. Hivyo unajua watu tunashinda sana, lakini hatuwaoneshi watu, alafu mpaka unakaa chini kuna muda unamwambia Mungu asante kwa kuwa babangu. Sijui unaelewa. So nadhani tutafanya dua hivi vitu kama hivyo, tutatoa information, yeah.
Sawa, dua zitakuwepo lakini mimi pia tutagusa kidogo.
Maakul lazima sana.
Vitu vyangu muhimu sana. Vishete nini, halwa halwa.
Yeah, tende tende nini.
Lazima tukae humo. Kwa hiyo nafikiri Niffer, labda cha mwisho kwa wateja wako wa Tanzania ambao pengine wanatamani kuja kuchukua mzigo hapa, nguo nini, duka liko wapi na vitu kama hivyo, wanafikaje hapa?
So, hello my people, mambo vipi? My name is Niffer. Tunapatikana Mwananyamala Komakoma. Tunauza nguo nyingi sana. Tuna nguo nyingi sana za kike, za kiume. Tuna mashati mazuri kama haya mnavyoyaona hapa. Tuko na mashati mazuri kabisa, different size. Tuko na ma t-shirts kama mnavyoona, t-shirt nyingi sana, nzuri sana. So guys, tunawakaribisheni sana dukani Mwananyamala Komakoma. Ukifika utanikuta mimi au private assistant wangu, tutakusaidia. We are very smart and we are looking forward to work with you guys. We love you. Stay tuned for the best.
Niffer ni mtangazaji, kwa hiyo hebu tufungie, mimi nishamaliza, tufungie kipindi chetu.
So
Tufungie bwana, mimi si shamaliza.
wapendwa watazamaji wa Simulizi na Sauti, leo tulikuwa na mwanadada na stylist mkubwa sana kutoka Tanzania, anaitwa Niffer. Ameweza kutuambia mambo mengi sana kuhusiana na yeye, na nina imani mwenye sikio ameweza kusikia na mwenye macho ameweza kuona. Tulikuwa na mtangazaji wetu Esco, lakini tutaendelea kuwapa updates za vitu mbalimbali ambavyo mtakuwa mkiviona mara kwa mara kwenye trendings and all that. Na Mungu akijalia naweza nikawa mmoja mtangazaji kwako wewe ndugu yangu. Thank you guys, goodbye.